Na watatu wamefariki dunia na 11 wengine kujeruhiwa kufuatia ajali ya barabarani katika eneo la Kericho ama katika barabara ya Kericho kuelekea Kaplong katika mpaka wa kaunti ya Kericho na Bomet. Kulingana na afisa wa polisi wa trafiki, maafisa wa usalama wameanzisha uchunguzi wao ili kubaini kilichosababisha ajali hiyo, huku waliojeruhiwa na miili ya waliofariki wakisafirishwa hadi hospitali ya Kapkatet, Litein Mission na Kaplong.
Mwendo ya saa 9:30, we have had a very serious road crash around this place. This is a place in between Kaplong and Kapkatet. Unfortunately, we have lost 13 people ambao wamepelekwa different mortuaries. Majeruhi tumepata around 11 people wamepelekwa Kaplong Hospital na Kapkatet. Hii ajali imehusu three vehicles, a matatu, lori na private vehicle. It is a very unfortunate, na members of public together with government officers wanasaidiana, tunasaidiana kuclear barabara, kutoa hii mchanga kwa barabara ambayo inaweza cause another accident.
We received information from the community that we have a mass casualty, an accident which occurred along Kaplong Kapkatet Road, and we received 21 casualties in the hospitals. We managed to refer 8 patients to our nearby hospitals for advanced care. We managed to stabilize a total of 6 patients in our facility. One has a major injuries, multiple fractures, which will need further management in theater.
Katika masuala ya siasa ni kwamba Rais William Ruto amesema yupo